Na mtazamaji, huku ulimwengu unapoadhimisha siku ya figo, wafugaji katika kaunti ya Samburu wameonywa dhidi ya kutumia tiba za kiasili kutibu maradhi ya figo. Wataalamu wa maradhi ya figo kaunti hiyo wanasema idadi kubwa ya wagonjwa wa figo wanaofika hospitalini wamekuwa wakitumia tiba za kiasili. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anaarifu zaidi kutoka Samburu.
Wakizungumza katika maadhimisho ya siku ya figo duniani, maadhimisho yaliyoandaliwa katika hospitali ya rufaa ya Samburu, wataalamu wa maradhi ya figo wameonya wafugaji dhidi ya matumizi ya dawa za kiasili katika kutibu matatizo ya figo.
Wagonjwa wetu sana sana wakigonjeka ukiwa nyumbani, kitu ya kwanza wanafanya ni kukunywa miti shamba, madawa nyumbani wanapatiwa, wanakunywa, na hizo iko na madhara sana sana, ina affect mpaka liver na figo pia. So wakikuja hospitali inakuwa ni hali mbaya, ama wanakuja wakiwa hali mbaya zaidi.
Kulingana na wataalamu hawa, asilimia kubwa ya wagonjwa wa maradhi ya figo wanaosaka gangaganga za matabibu hospitalini wanatumia dawa za kiasili.
Like here in our unit, we've noted, I think it is in our population, there is a lot of use of herbs. And with that, we've lost quite a number of kidneys to that. And we would urge the population to make good use of hospitals. When you're sick, just go to the hospital because you don't know the dosages of the herbs.
When the treatment is started late, the disease has taken toll on the patient. So there are complications, a lot of complications, and it's likely you are unlikely to reverse any of them. So coming late has the risk that the disease will be progressive and with more complication.
Aidha, wagonjwa wanaofika hapa wameelezea kuridhia huduma wanayopokezwa katika kitengo kinachoshughulikia maradhi ya figo katika hospitali hii ya rufaa ya Samburu.
Tulikuwa na changamoto mingi sana. Mi mwenyewe nimewahi kupelekwa Murang'a nikitafuta dialysis, na wengine walikuwa wanapelekwa Nakuru, wengine walikuwa naenda Nyahururu. Shauri hatukuwa na dialysis proper, lakini sasa serikali yetu ya kaunti wakati walete dialysis hapa, sasa tumefurahia.
Kadhalika, wataalamu hao wamewataka wakazi kufika katika vituo vya afya ili kubaini hali yao na mapema na kuzuia uwezekano mkubwa wa maradhi ya figo.
Kuwahimiza wakazi wa Samburu kuwa mkuje hospitali mapema so that tuweze kuangalia na kufanya early screening na kudetect kama kuna shida yoyote na figo so that tuanzie matibabu mapema. Itatusaidia kwa kupunguza makali ya huu ugonjwa wa figo na pia itaweza kusaidia kureduce cost ya hii magonjwa ya figo.
Takwimu zinaashiria kati ya watu 10 mtu mmoja anakumbwa na maradhi ya figo. Boniface Barasa, Runinga Citizen, hospitali ya rufaa ya Samburu.